Kuja kwako ni kwa maana sana. Tafadhali njoo hapa umsalimie, na ndio nipatie kiti kwanza aketi. Kwa hivyo kama uko hapo ungependa sana kumsalimia, sio hujafungiwa hapo, njoo tu msalimie katika neno la imani, Bwana atakubariki.
Kĩhiga kĩa werũ kĩaimire maĩ Isiraeli makĩnyotokera karũthanju ka Musa kaunĩka maũndũ mega no nginya mekĩke Moimĩte haraya ũgũcagĩrĩrwo rũo-inĩ rwa ihiga. Ũthamaki ũciaragĩrwo ruo-inĩ ruo rũgemetie thũ yakwa eretio ta thahabu ĩkĩmbĩ-inĩ kĩrathimo gĩakwa nĩthogorete ũrũgamia wa kũrĩa
Tuongoza.
Ona irio cia nda no thĩna mũciĩ ũrĩa ũkoimĩrĩra ĩndĩ ndameraga ciugo ici matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũcio mũtheremia wa kĩara
Nataka kumkaribisha sasa
mũnene Ngai nĩakũmaga thĩna.
Wamugo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama unaniona nipungie mkono. Haleluya, haleluya. Kama vile ambavyo mumesikia, naitwa Wamugo, naitwa Margaret Mugo na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Ninayo furaha ya Bwana kwa sababu amenitendea, na nina furaha kwa sababu ya siku ya leo. Ni siku ambayo mimi mwenyewe ni kama ni mimi nilikuwa ninawekwa wakfu siku ya leo, kwa sababu ni siku ambayo nilikuwa nimeigoja sana. Kwa hivyo tumefika wakati mwingine ambapo ni wakati wa kukata keki, na ningetaka nifunguliwe hii keki ndiposa tuendelee.
Ngai nĩakũmaga thĩna akahutia kĩnyararo kuona ũmũthĩ Ngai nĩakũmaga thĩna. Thĩna nĩũnyihagia mũndũ ũganotia ngombo mũndũ ona gũteciragia agĩkwĩra mathĩna nĩ woni wa mũndũ mũũmbi nĩnduonekaga wĩ ndũritũ ĩndĩ gũcerera maũndũ mataro.
Haleluya. Tumefika wakati mwingine, ni wakati wa kukata keki, na nitasoma vyenye hii keki imeandikwa. Hii keki imeandikwa "Congratulations on your ordination, Dominic." Haleluya. Ampige makofi. Haleluya. Kiswahili inasema tunakupongeza kwa sababu ya siku ambayo unawekwa wakfu Pastor Dominic siku ya leo, kwa sababu ni siku njema ambayo ni siku ya furaha kwako. Najua ni siku ambayo umekuwa umeigoja kwa wakati mrefu, na ninajua saa hii unasema asante Baba kwa sababu umetenda. Sunday tuliambiwa ya kwamba kwa sababu Roho alitembea Sunday wakati tuko tunakula meza ya Bwana, na mbingu ikasema ya kwamba hii siku Bwana ameibariki, tufurahie na tumshukuru Mungu. Na niposa hata kama kulikuwa na changamoto asubuhi, siku ni siku ya maana na siku njema ambayo ni siku ambayo hata sisi nasi tunafurahia. So hii keki huwa iko na vitu kadhaa ambazo huwa zinatumika inapopikwa. Ya kwanza kuna unga, kuna sukari, kuna mayai na tena kuna hii icing sugar hata kama ni sukari. Na hii keki ni keki ambayo tumeandaliwa tufurahie pamoja na Pastor Dominic.
Na ni keki ambayo yeye mwenyewe ataishi kukumbuka, kwa sababu hii ni siku ambayo Mungu amemtendea na ni siku ambayo amekuwa akiitamani ndani ya moyo wake. Kwa hivyo ningeomba asimame mahali hapa, ndiposa wakiwa na mkewe karibu hapa, kwa sababu keki ni yao. Watashika kisu wakiwa pamoja, watukatie hii keki. So inamisheni kisu, wakate keki kutoka juu mpaka chini. Amfurahii kwa sababu ya keki ya siku ya leo. Akata tena kidogo, kwa sababu sasa wamekuwa wako pamoja, wako na ushirika, watakuwa wanaenda pamoja kanisani. Anabebewa Biblia. Okay. Aya, tutampatia Mrs. Dominic akate keki aeke kwa sahani. Bwana asifiwe. Amekata keki kwa sababu yeye ndiye atakuwa msaidizi wake. Atampatia Pastor Dominic keki aume, ndiposa tuone ushirika wao unaanza siku ya leo. Haleluya! Amen. Naye Dominic, Pastor Dominic atampatia Mrs. Dominic, ndiposa wanaanza mwanzo mpya. Haleluya! Amen. Hiyo ni mwanzo mpya. Wamekula keki na wakatuonyesha ya kwamba watakapokuwa wanafanya kazi ya Bwana watakuwa wanaifanya wakiwa pamoja. Wanapoomba watakuwa wanaomba wakiwa pamoja. Wanapoombea mambo na wakiombea kanisa watakuwa wanaomba wakiwa pamoja. Haya, kwa sababu wao ndio our guest today, watampatia overseer kwa sababu ndiye baba yao, ndiye dadi wao. Tupigie makofi, haleluya. Reverend anapatia dadi, haleluya. Sasa ni mam, na tumshangilie, haleluya. Hao ni wazazi wake ambao wamemlea mpaka mahali amefika, wamemfunza Biblia, wamemfunza mambo mengi, na akawa ni mtu ambaye yeye ni mtu wa kufuata mambo. So ataendelea kukata keki, ataenda kupatiana keki. Kwa hivyo wataenda hapo pamoja, umbebe, wewe ni msaidizi wake. Kwa hivyo msaidizi huwa hachoki. Apatie wachungaji, apatie wazazi, wako kwa Pastor Beth. Pastor Beth, haleluya, tumpigie makofi, haleluya. Kuna Pastor wa Mary, tumpigie makofi, haleluya. Tuende kwa pastor hapo. Kuna pastor wa Roysambu, haleluya, tumpigie makofi. Tuko na pastor, senior pastor, eh? Haya, ndio wakati wa senior pastor kupatiwa keki. Pastor Maina, tumshangilie Bwana kwa sababu ya hayo, haleluya. Tuko na baba mwingine hapa amempanguza miguu, na hiyo si kitu ya kawaida. Kuwa na rafiki ambaye anafanya mambo ambayo mpaka sisi wenyewe tunafurahia si kawaida. So tupige makofi, shangwe na vigelegele,